Demand na tumepokea maoni mengi kuhusu next season. Wananchi, wanachama wa Yanga, washabiki wetu, hata nyinyi waandishi, tunapokea maoni yenu kuhusu usajili ujao, namna ya kuwahi muda wa dirisha, lakini na kupata wachezaji watakaokiongezea ubora kikosi chetu cha sasa. Yote hayo tumeyazingatia. Amani, kina Amani. Amani yupo? Hayupo. Tutaelekeza vijana wetu hapa waachie mchezaji mmoja leo hii. Tulikuwa jana tumwachie jioni, lakini alichelewa kufika na ile furaha ya ubingwa tukasema tudelay, lakini tutaachia leo mchezaji mmoja ambaye ataungana na waliokuwepo hao. Haya ni maboresho yaliyotokana na mawazo na mapendekezo ya coaches wetu. Kwa hiyo tutaboresha timu yetu, hatutafumua kikosi. Nilirudia juzi na nimesema mahali pengi idadi ya wachezaji na nishasema nchi ambazo tunatarajia watatoka. Hatutapanua, hatutalivunja benchi letu la ufundi. Profesa Nabi na wenzie wataendelea kukaa pale. Tutapata pre-season nzuri ambayo hujawahi kuipata before, yenye ubora, lakini tutawahi kila jambo ambalo TFF, bodi ya ligi, CAF na regulations za FIFA standards zao tutazitimiza. Tutatumia changamoto tutatumia mapungufu ya mwaka jana kama changamoto ambazo lazima tukazitatue, na tutakwenda kwa malengo. La kwanza, sababu hapa wengi mnalaumu, mnasema bwana, unajua hamkuwa vizuri kimataifa. Lengo la Yanga ile return of champion ilikuwa ni kushinda ubingwa jamani wa ligi kuu tayari, Pigia tiki tayari. Na kalamu hapo na karatasi? Hamna kalamu hapo. Shamaliza. Tunaifunga hii slogan baada ya mechi yetu ya tarehe 2. Kishashinda ngao jamii, kishashinda ubingwa wa ligi kuu. Una return wapi tena? Chachukua na kikombe chako cha FA. Shamaliza shughuli, si ndio? Sawa. Kwa hiyo sasa msimu ujao tunaweza tukawa na malengo makubwa zaidi ya hayo. Sijui kwa nini huwa mnanifiksi katika maneno na watesi wangu wale wale. Hivi nani anaweza kaniambia mimi kuna siku ndio kusema Yanga msimu ujao inakwenda kushinda ubingwa wa Afrika? Huyu mtu kila kwa mimi naweza nikatamka maneno, mimi mpira najua ndugu yangu kuliko wewe mara 100. Na ujua kuucheza kuliko wewe, na ujua kuuzungumza kuliko wewe, na ujua historia yake kuliko wewe, na asili nao kuliko wewe, nimekuzidi hela kuliko wewe. Naweza kuzungumza mambo ya kibwege eti mimi nikasema Yanga mwakani hatuendi kushinda ubingwa wa Afrika mwakani. Ikitokea tumeshinda ni fluke. Mr. Unafiki. Mwakani hatuendi kushinda ubingwa wa Afrika. Ikitokea tumeshinda ni fluke. Nilichokisema mimi na nakirudia, kwa jinsi transformation proper ya Yanga ilivyofanikiwa na inavyokwenda kufanikiwa, Yanga itakuwa klabu ya kwanza nchi hii kushinda ubingwa wa Afrika. Na shikeni maneno yangu. Kuna siku nasema mwanamume huyu alisema, jamani, mimi najua nilikuwepo huko, najua kilichokuwa kinafanyika na nipo hapa naona hakuna transformation zaidi ya Yanga.